Tunaendelea na part B ya maneno na matamshi. Leo andika uwezo wa kutamka na vitu kutokea. Uwezo wa kutamka na vitu kutokea. Leo tutatamka kwa mamlaka. Na nisikilize nitakapokuwa nafundisha na mwisho utanielewa. Fungua mimi kitabu cha Yakobo mlango wa 3 mstari wa 9, mstari wa 10. Yakobo 3 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: katika kinywa kile kile hutoka baraka na nini? Tumefika wote? Bwana Yesu asifiwe. Tumefika wote Yakobo 3:10. Biblia inasema hivi: katika kinywa kile kile hutoka nini? Baraka, lakini pia hutoka nini? Laana. Alafu anaendelea anasema tena, hayafai mambo hayo, haitakiwi kuwa hivyo. Mstari wa 9 anasema katika kinywa kile kile unambariki Mungu, lakini katika kinywa kile kile unamlaani mwanadamu mwenzako. Kumbe mwanadamu yoyote ana nguvu mbili kwenye kinywa chake. Mwanadamu yoyote ana nguvu ya kutamka nini? Baraka. Na mwanadamu yoyote ana nguvu ya kutamka nini? Laana. Kinywa chako ni silaha kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa kuanzia leo unaongea, hakikisha unatoa baraka na hautoi nini? Laana. Kitu cha pili, laana haiombewi kutoka. Very important. Laana haiombewi kutoka, kwa sababu laana ni maneno uliotamkiwa. Baraka ni maneno uliofanya nini? Uliotamkiwa. Ila nini tunachokiomba nyuma ya maneno mabaya uliotamkiwa? Unapoambiwa maneno mabaya, maneno yale yanafungua mlango kwa nguvu zingine za giza kuweza kuja kwenye maisha yako. Unanielewa? Kwa mfano amesema hautazaa. Hilo ni neno limeachiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Neno linafungua milango kwa aina ya nguvu za giza kuanza kuja kwenye maisha yako na kuanza kushindana usipate nini? Watoto. Kwa hiyo unaweza ukaombewa zile nguvu za giza zikatoka, lakini neno bado lipo. Na kwa sababu neno lipo, kesho neno linafungua mlango kwa aina nyingine ya nini? Ya nguvu ya giza. Ninaeleweka? Ninaeleweka? Nimesema kitu gani? Ngoja niigize Daddy Jones. Discuss na mwenzako hapo nimesema nini? Eti, nimesema nini? Kwa hiyo kuanzia leo anza kufahamu laana ni aina ya maneno ya uharibifu yaliyoachiliwa kwangu, na baraka ni aina ya maneno yaliyoachiliwa kwangu yenye nguvu ya kuniletea vitu vizuri. Kwa hiyo kama ni maneno, hatufuti kwa maombi, ila tunafuta kwa maneno. Ninaeleweka? Kama ni neno limeachiliwa, tunachotakiwa kukifanya sio kuomba lile neno, tunalifuta kwa mamlaka, na baadaye nitakuonyesha namna kufuta. Ni lazima uwe na ufahamu kwanza kwamba maneno yangu yana nguvu ya kufuta aina ya maneno. Sasa kila mtu, Biblia inasema tumeketishwa juu sana, juu ya mamlaka zote, juu ya nguvu zote. Tumeambiwa swala kujijua, wewe umeketishwa? Na kama umeketishwa, umeketishwa wapi?
Lazima uwe unajua nafasi katika ulimwengu wa roho ambayo upo. Kuna namna unaweza ukafuta na kuna namna huwezi kufuta. Tafuta mamlaka inayoweza kufanya nini? Kufuta. Ameongea vivi. Jumapili iliyopita tulisema ingawa Rubeni alikuwa amebarikiwa, lakini Yakobo aliweza kufuta baraka za nani? Za Rubeni. Akasema usiwe na ukuu kuanzia leo, kwa sababu ulikipandia kitanda cha baba yako. Alafu Biblia inasema mauti ikaanza kutembea na Rubeni. Watu wa kabila la Rubeni wakaanza kufa. Alafu baadaye miaka 500 mbele tunamuona Musa anasimama anatengua lile neno. Mnakumbuka? Anasemaje? Rubeni asife, Rubeni na aishi. Humuoni Musa akimuombea Rubeni eti kusema ninaondoa laana iliyotamkwa na Yakobo. Alichokifanya Musa kwa nafasi yake, akakaa kwenye nafasi ambayo Yakobo alikuwepo. Alipokaa akajua kabisa nina mamlaka ya kutamka, na vitu vikatokea. Akaanza kutamkia Ruben. Ni neno la dakika. Akasema Ruben usife, Ruben ishi. Bwana Yesu asifiwe. Wapi anapata hiyo nafasi? Musa alijua Mungu amenichagua niwatoe Israeli. Kuna nafasi kwenye ulimwengu wa roho Mungu ameniweka. Na kwa sababu Mungu ameniweka, maneno yangu ni sheria kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye kutamkiwa maneno au kupokea maneno, kuna watu wawili. Kuna vitu vitatu. Kuna anayetamka na anayepokea. Alafu kuna neno. Kwa hiyo neno linakaa katikati ya anayelitoa na anayelipokea. Neno lolote duniani halidondoki bahati mbaya. Neno lolote linakusudiwa kwenda sehemu. Mimi maneno yangu hayadondoki tu, unayachukua na yanaleta madhara kwako. Hayo madhara yanaweza kawa positive ama negative. Kwa hiyo neno lolote kuna mtu anayelitoa na kuna mtu aliyekusudiwa kulipokea. Ukisema hili neno sio la kwangu, ujue wewe hujakusudiwa, ila yupo aliyekusudiwa. Ujue unaweza ukaja kwenye ibada, mahubiri yote ya siku ya leo, nasema mimi leo sijatoka na chochote. Lakini kuna mmoja au wawili wanasema I say message ya leo ilikuwa yangu. Ni kwa sababu gani nasema hivyo? Means kila neno linapoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, kuna mtu aliyekusudiwa kuondoka na hilo neno. Na mimi natamka kinabii siku ya leo, neno lolote la leo nitakalokuwa nalitamka likawe neno lako katika ulimwengu wa roho, na likalete matokeo sawasawa na Mungu anavyotaka litokee. Kitu kingine, naweka foundation. Maneno hayajakusudiwa kwa mwanadamu tu. Maneno hayajakusudiwa kwa mwanadamu peke yake. Maneno yamekusudiwa kwa mwanadamu moja na vyote vinavyomzunguka mwanadamu. Sasa leo namuomba Roho Mtakatifu nisiingie sijui huko, sijui niingie huko, sijajua. Leo ninatamka, leo nitatamka. Alafu nadhani Mungu anipe neema Jumapili ijayo tukadili, baada ya leo kufuta maneno na kuingiza maneno mapya, Jumapili ijayo tudili sasa na kuzifukuza roho zilizoingia kwa sababu ya mlango wa maneno kutamkiwa kwenye maisha yako. Tufute kwanza maneno siku ya leo kwa matamshi. Andika kwa chini. Maneno yamekusudiwa pia kwenye vitu vinavyokuzunguka. Mwanadamu kwa sababu ni roho, maneno yanaweza akakusudiwa kwake, mazuri au mabaya. The same, mwanadamu anaweza akazungukwa na vitu, hivyo vitu vina neno kuhusiana na yeye. Sijui kama naeleweka. Kuna vitu ambavyo havina uhai lakini vinasikia maneno.
Na kwa sababu vinasikia maneno, vinaweza vikakataa kwako. Ukawa na afya njema, ukawa na elimu njema, ukawa una kila kitu, lakini vitu vimesemeshwa maneno visikupe support kwenye maisha yako. Si kama naeleweka? Mwanangu Mayo, naelewa? Maneno yanaweza kasemeshwa kwenye ardhi, ardhi kakukataa. Unapata hela ya kwenda kulima, lakini ardhi imeambiwa usimpe anachokitafuta. Maneno yanaweza kasemeshwa kwenye ndoa, una sifa zote, lakini kuna neno kwenye ndoa usiloweza kujua kwamba limetamkwa, usiweze kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Neno linaweza likatamkwa kwenye kazi. Neno linaweza likatamkwa kwenye kiwango cha fedha. Bibi amesema kwa afiki ngapi? 500,000. Hey, ninatamka watoto wa kanisa hili, the minimum amount that you are supposed to have in your pocket. Hey, kwenye account za taja account, taja amount, taja amount, taja amount, taja amount. Isipungue kwenye account yako. Taja amount. Nikitaja ya kwangu inawezekana ikawa ndogo, wewe taja, ninakupa hii nafasi. Baba, wanachokitaja kwenye ulimwengu wa roho kikawe. Era zikasikie, akaunti zikasikie, kiwango anachokitamani kiwepo, kwa maneno anayotamka kwenye kinywa chao kikawe sawasawa na neno lako. Vitu unaweza ukavitamkia vikatoa matokeo, na vitu vinaweza vikatamkiwa kwako visitoe matokeo. Ninavutwa niende kufungua Yeremia 22:29. Kuna mtu anaitwa Yekonia. Yekonia. Yeremia 22:29. Yeremia 22:29. Nikuonyeshe vitu vinavyoweza kutamkwa alafu vikakataa kukusupport. Yekonia ni mfalme wa Yuda. Ana nafasi kwenye nafasi yake. Yeremia 29:22. No, 22:29. Nataka nikuonyeshe kwamba maneno sio tu kwa ajili ya wewe. Maneno yanaweza kutamkiwa kwenye vitu vyako, alafu vitu vinakukataa. Vitu vinafanya vinakukataa. Unashangaa kwa nini vitu vinakataa? Kumbe kuna maneno yameachiliwa. Kuna siku nilisema ukiona wewe upendi gold na ukiona mama wamevaa gold zinawaka binzari kwenye shingo zao, mikono, afu wewe unasema unasonya. Nataka nikwambie kwenu dhahabu imekataliwa. Ukiona mama wameweka nywele zao vizuri, wameweka color, wamependeza, wameweka bleach, wameweka mawigi, ukiuzia wigi ya 500,000, 700,000, unasonya, ujue wewe kuna vitu vimefanya. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, chochote ambacho kimekataliwa kwenye cycle yako ya maisha, leo tunapindua hayo maneno. Uanze kupenda vitu. Umefika? Umefika Yeremia 22:29. Biblia inasema Bwana asema, ardhi, ardhi, ardhi ama nchi, nchi lisikie neno la nani? La Bwana. Mungu hadili na Yekonia. Mungu hamlaani Yekonia. Yekonia hapati neno lolote baya, ila ardhi ambayo Yekonia anapata vitu kutokana na hiyo ardhi, Mungu anaanza kuiachilia neno. Mungu anaita mara tatu, nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Sikiliza maneno ninayoenda kuyaachilia kwenye hii nchi ambayo Yekonia yupo. Sitaki kudili na Yekonia kwa sababu Yekonia ni mtoto wa Daudi. Mungu akiachilia maneno laana kwa mtoto wa Daudi inaweza isipenye, lakini Mungu anaachilia maneno kwenye vitu ambavyo Yekonia anavyo. Yekonia baki. Wewe ni uzao wa Kiyuda sawa, wewe ni Mwisraeli sawa, ninadili na vitu ambavyo unavyo. Mstari wa 30 akasema Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Nani anayeambiwa?
Nani anaambiwa? Nani anaambiwa? Nani anayeambiwa? Nani anayeambiwa? Kumbe ardhi ina uwezo wa kuandika vitu watu wenye nafasi wanaweza wakavitamkia. Na ndio maana wanaweza wakaitamkia biashara yako wakati hawakutamki wewe. Wakasema biashara ya Mariam tunaitamkia kuanzia leo. Biashara usimpe faida, biashara mpe hasara. Na wewe hujawahi kuwa na ufahamu kwamba una uwezo wa kuvisemesha vitu vinavyokuzunguka na vikakusikiliza. Wana uwezo wa kutamkia mifugo yako. Watu tu wamekaa wanasema sikiliza, mifugo ya Flora tunaitamkia, hao kuku wasikue, wakifika wiki 3 wafe. Watu wamesimama kwenye nafasi. Sikiza, kama ardhi haina macho, haina masikio na inasikia, sembuse kuku. Halo? Sembuse ng'ombe. Hata hizi nguo unajua zinasikia. Ukitaka kujua nguo zinasikia. Yesu alifika kwenye kijiji fulani, alipopita kuna mwanamke akaenda akagusa nini? Pindo. Hakumgusa Yesu, aligusa nini? Pindo. Alipogusa pindo, Yesu alisemaje? Nguvu zangu zimefanya nini? Zimetoka. Nani alimwambia Yesu nguvu zimetoka? Nguo ilimwambia Yesu, kuna mtu ameiba nini? Nguvu zako. Means hata nguo zina masikio, zina macho na zinaongea. Kofia ina masikio, ina macho, inaongea. Kiatu kina masikio, kina macho, kina chochote ambacho kinakuzunguka kuna roho kamili inayosikia. Swali, unasemesha? Kama usemeshi, maneno gani ambayo yameachiliwa yana nguvu ya kusababisha vitu hivyo vikukatae ama vikupe support? Wengine ni kiti kimesemeshwa. Mtu amesema katika kiti hiki asije mwingine akakaa. Yeyote atakayekaa labda mimi ndio nimekufa. Lakini yeyote atakayekaa kiti kimkatae. Alafu unashangaa umeingia kwenye hiyo ofisi hujui kukisemesha nini kiti. Wewe umeingia tu umemshukuru Mungu, umekuja umetoa sadaka kwa shukrani na sisi tunapokea. Tunaambia Mungu asante. Umesemesha kiti, umesemesha ardhi ya ofisi yako. Pale ambapo unaenda unasema baraka zangu zipo. Unajua kuna neno gani kabla wewe hujaingia hilo neno linasikia? Ardhi inaambiwa anza kuandika maneno haya. Anza kuandika. Kumbe hii ardhi tunaweza tukaiandikia leo. Leo tunaweza tukaiandikia chini ardhi ya Dodoma, tukaanza kuisemesha maneno. Na yale maneno yakaanza kuishi. Yale maneno yakaanza kutokea. Baada ya muda kuna vitu vinaanza kuzaliwa Dodoma kwa ajili yako. Unakumbuka kwamba ipo siku niliandika maneno kwenye ardhi ya Dodoma. Narudia tena, laana haifuti kwa maombi. Laana inafutwa kwa nini? Vitu vibaya vilivyotamkiwa kwako vifuti kwa maombi. Unafuta kwa nini? Kwa maneno. Andika vitu hivi, anasema hivi, huyu mtu hana nini? Watoto. Anaanza kusema hivi, uzao umkatae. Ardhi najua nimebeba watu. Ardhi imebeba chochote tunachokitaka duniani. Kwa hiyo hata uzao anajua nao. Wakati Yekonia anaambiwa sio kwamba hana uzao. Yekonia alikuwa na watoto. Mungu kwa nini anamfichia uzao? Kuna vitu viwili. Anaondoa uzao kwa uzao watoto wake. Ingawa nyinyi mmezaliwa, lakini ninyi hamtakuwa na uwezo wa kuzaa. Kitu cha pili, inawezekana alikuwa anaendelea kuzaa, Mungu anastopisha. Hakwenda kumshika tumbo Yekonia. Mungu anaizungumzisha ardhi. Anaanza kuzungumzisha vitu nini? Uzao umemzunguka Yekonia. Anausemesha uzao. Uzao sikia. Kuanzia leo usimpe Yekonia watoto. Kuanzia leo watoto wa Yekonia wasipate watoto. Hazungumzi na Yekonia. Anazungumza na vitu vinavyomzunguka nani? Yekonia. Biashara yake isiyo na uzao, biashara yake isiyo na faida. Vinazungumzishwa vitu ambavyo wewe unavipenda, vinaanza kuachiliwa maneno. Kitu kingine cha tatu, inawezekana na watoto na watoto wake wakapata watoto, lakini inawezekana watoto wakamkataa baba yao. Baba anasema nina watoto 10. Watoto wanasema wewe sio baba yetu. Uzao umemkataa.
Baba anaumwa, hakuna mtu anayemtibu baba yake. Ana watoto 10, lakini watoto wote hawana wanapotaka kumsaidia baba, watoto wanafilisika. Na hii ni curse. Kila unapomkumbuka baba yako kuna hasira inapanda. Kila unapokumbuka kusaidia kwenu ndio kuna kitu kingine kinatokea cha lazima kuliko kumsaidia baba yako au mama yako. Ukiona hivyo kwenye ulimwengu wa roho kuna neno limeachiliwa, baba yako asiwe na uzao. Alizaa mtoto biologically, lakini mtoto hana intimacy na wazazi wake. Kuna muda unasema, hata baba akifa sawa tu, mama akifa sawa tu, hawanisaidii. Unakumbuka mwanangu Isaac amesema, anasema kwa miaka yote hana touch. Inafika muda mama amesema huyu sio mwanangu, naye akasema na mama mimi sio mwanangu. Usichukulie kawaida. Kuna maneno yanawezekana yanafanya kazi kizazi na kizazi. Yekonia ilitamkwa, hakuwepo wala hakusikia, lakini uzao ulisemeshwa. Uzao wa Yekonia umkatae Yekonia. Watoto wanaungana, wanaanza kuleta vita na baba, wanaanza kuleta vita na mama. Unajua hawa watoto imekuwaje? Shida gani imetokea? Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna neno linalohusiana na uzao wa hiyo familia. Unaanza kushindana na hiyo familia. Chochote ambacho baba anatamani kukipata kwa watoto, watoto hawatoi. Baba anasikia watoto wake wanamsaidia shangazi, wanawasaidia majirani, lakini hawamsaidii yeye. Ukiona hivyo uzao umesemeshwa, sema ninakataa, ninayafuta kila maneno yanayogusa uzao wa kwetu, uzao wa kwangu. Sema neno lolote kwenye ulimwengu wa roho lililoachiliwa kuhusiana na uzao wangu, leo hii kwa damu ya Yesu Kristo ninasimama kwenye nafasi, ninafuta hayo maneno, ninafuta hiyo laana. Sitowasahau wazazi wangu wala watoto wangu hawatanisahau kwa jina la Yesu. Nataka mwishoni tuandike, kila mtu naambia chukua kidole chako, tutaanza kuandika maneno kwenye hii ardhi ya Dodoma. Ardhi ya Dodoma leo itapokea maneno kwa lazima, ipende isipende, kwa sababu ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kodi. Ukishajua password unachomoka. Bwana Yesu asifiwe. Na katika vitu ambavyo adui hataki uombewe sana, usiwe na maarifa ya kiroho. Sema nakataa, nakataa, nakataa kila maarifa ya kimungu ya kunisaidia kusogea kwenye hatua nyingine, nitayatafuta. Kitu cha pili anachokiandika anasema hivi, kwamba mtu huyu hatafanikiwa. Sikiza, Mungu anasemesha vitu vinavyomzunguka nani? Yekonia. Yekonia wakati vinasemeshwa hayupo, wakati anasemeshwa kwamba hasara zianze kuja hayupo. Kumbe kama hatofanikiwa, maana yake Yekonia alikuwa anafanikiwa. Halo? Mungu hawezi kusema hasifanikiwe kama huyo mtu ana nini? Mafanikio. Kumbe mafanikio ni kitu ambacho mtu unatembea nacho. Pia hasara ni kitu unachotembea nacho. Inategemea nani aliliachilia neno gani la mafanikio kwenye maisha yako. Ninamzungumzia Yekonia ambaye ni mfalme wa Yuda, tajiri. Alafu utajiri wake unasemeshwa, maisha yake yanasemeshwa. Yeye wakati huo anasemeshwa vitu vinavyomzunguka, hayupo. Tukumbuke vitu vitatu sasa tumeingia. Cha kwanza ardhi, cha pili uzao. Hakuna kitu atazaa kitatokea. Kama alikuwa na duka moja, hakuna duka la pili litafanya nini? Litazaliwa. Kama alikuwa na maduka mawili, hakuna maduka matatu atafanya nini? Kwa sababu uzao umezuiliwa. Kwenye Wafalme wa Pili 7. Alafu turudi kwa hiki sio kitu ambacho nimekipanga leo kukihubiri. Lakini ngoja tu. Wafalme wa Pili 7 tulisoma kidogo, si ndio? Elisha anamwambia akida, kipimo kimoja cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli ngapi? 2. Na vipimo viwili kwenye mstari wa kwanza, Na vipimo Na vipimo viwili vya yashiri na vyenyewe vitauzwa kwa shekeli 1. Wiki iliyopita tulijifunza. Wakati Elisha analiachilia neno, Elisha alikuwa anajua kwenye nafasi ya Eliya sasa hivi hakuna nabii mwingine, mimi ndo nabii. Kwa sababu ya nafasi nina uwezo wa kutamka vitu hata kama havipo vianze kutengenezwa. Aliliachilia neno wakati kuna njaa. Nadhani tulijifunza kilopita. Mnakumbuka tulisema kichwa cha punda kilikuwa kinauzwa milioni 8. Si ndio? Alafu mavi ya njiwa yalikuwa yanauzwa bei gani? 700,000. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Alafu anatokea Elisha anasema hivi, kesho kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli 2. Nikasema shekeli moja ni sawa na dola ngapi? 0.3 dollars. Mnakumbuka? Kwa hiyo ikatokea kwamba kwa unga mzuri ambao haujawahi kuwepo utauzwa kwa shilingi 700. Kutoka kununua mavi ya njiwa kwa milioni 5 unakuja kula unga mzuri kwa shilingi 700. Akida akasema hivi, hata kama madirisha mbinguni yangefunguliwa, lini tutapanda? Lini tutavuna? Lini tutakoboa? Alafu lini watu wale unga mzuri wasile mavi ya njiwa? Nikasema neno kwenye ulimwengu wa roho likiachiliwa, mazingira yanabadilika automatically. Kuna spirit zinazofanya kazi ya kubadilisha maneno kwa sababu ya neno. Sasa angalia alipotamka Elisha, Biblia inasema hivi, wakatokea wakoma wanne. Baada ya Elisha kusema, hata Elisha hakujua nini kitatokea. Alichokijua Elisha ni kuliachilia neno, alafu Mungu atajua kulithibitisha neno. Narudia tena. Ukijua umekaa kwenye nafasi, kazi yako ni kuachilia neno. Uthibitishaji wa neno sio wa kwako. Anayetakiwa kulithibitisha neno ni mwenye neno. Bado sijafika. Biblia inasema hivi, alipotamka wakoma wanne wakajiuliza hivi, njaa imekuwa kali, tukienda mjini tutakufa, tukienda kwa Washami wana chakula lakini watatuua. Wakasema hivi, angalia neno linavyotengeneza mazingira, ni bora tuende kwa Washami, wakituua basi, kwa sababu tukikaa hapa tutakufa tu. Nikikaa hapa bila kuanza nitakufa tu. Nikikaa hapa bila kusikia, kulichukua neno la mtumishi aliyoniambia, bado sitaweza kutoboa, nitakuwa masikini tu. Ninachotakiwa kufanya ni kunyanyuka, kwa sababu kuna neno limeachiliwa, kesho unga utakuwepo. Ninachotakiwa kufanya ni kulichukua neno na kuliamini neno na kutembea na neno, kwamba lazima kesho nile unga mzuri, lazima kesho nikoroge unga mzuri, lazima kesho nipendeze, lazima kesho nimiliki, lazima kesho nijenge, lazima kesho nipate faida, lazima kesho nifungue biashara, lazima kesho nipandishwe cheo, lazima kesho nivipate, lazima kesho vio vya kwangu. Neno, chukua neno, ondoka nalo. Sikiza, neno halikwenda kwa watu ambao ni wazima, kwa sababu anasema nitaenda kulima. Mungu alitafuta watu ambao hawana option. Option yao ni kuliamini neno. Narudia tena, Mungu hakulipeleka neno kwa watu wenye nguvu. Mungu alipeleka kwa watu ambao vidole vimekatika, miguu imekatika, wanategemea kusaidiwa, wanategemea kupewa. Mungu akaliachilia neno kwao kwa sababu hawana option nyingine. Katika vitu ambavyo Mungu anatafuta, Mungu anamtafuta mtu ambaye anasema, Mungu sina connection yoyote, Mungu sina marafiki yoyote, Mungu sina baba mkubwa, Mungu sina mama mkubwa, Mungu ukiniacha aibu ya Dodoma imenivaa. Mtu kama huyo, Mungu akiliachilia neno, anachukua step ya kwanza. Akichukua step ya kwanza, kuna kitu kinatokea. Biblia inasema walipochukua hatua ya kwanza, wanapotoka getini kuelekea kwa Washami, Biblia inasema hivi, Mungu akawasikilizisha Washami kishindo cha majeshi. Mungu hawasikilizishi kishindo Israeli kwa sababu hawana nini? Pesa, hawana chakula. Mungu anawasikilizisha watu wenye vitu vyao. Sikiza, Mungu kishindo aliwasikilizisha watu wenye chakula. Sio chakula tu, chakula cha kulisha nchi nzima. Mungu hatua zao zikabadilika, zikawa ni kishindo kwenye ardhi. Wanapotembea kuna watu wanasikia kuna majeshi yanakuja. Kuna watu wenye vitu vyao wanaanza kuviachia. Kuna watu wenye kazi zao wanaanza kuachia. Kuna watu wenye mitaji yao wanaanza kuachia. Kuna watu wenye biashara zao wanaanza kuachia. Kuna watu wana fedha zao wanaanza kuachia. Kuna watu walikuwa na wadai wanaanza kuachia. Kuna watu walikuwa na watoto wao wanaanza kuachia kwa sababu ya kishindo. Na mimi ninavyotembea, hiki kishindo kiende na wewe. Wenye kila kitu chako, tunapoongea haya maneno, kishindo cha uzima kiingie kwao. Kama ni fedha zikaachiliwe, kama ni afya ikaachiliwe. Chukua imani, anza kutembea. Chukua imani, anza kufanya. Chukua imani, anza kutabiri. Mdomo, tumesema kwenye kinywa iko iko, Yakobo anasema kuna baraka na laana. Kwa hiyo anayeharibu future yako sio Mungu wala sio mwanadamu, wewe. You are the killer of your own destiny. Wewe. Wanangu, yani nataka niwaambie, baada ya leo utakuwa ukisikia unasikia bega linauma. Unakumbuka unasema mimi nimeketishwa kwenye nafasi. Unasema kila neno baya liloachiliwa kuhusiana na afya yangu, toka. Achia. Una shida na watoto, unashika tumbo. Unasema kila watoto walioondolewa kwa maneno ya Yekonia ninaachilia. Unanisikia? Maneno yoyote toka, ninaweka watoto. Ondoka kwa neno la imani, fanyia kazi. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Biblia inasema walipoinuka wakaanza kusogea. Kadri walivyokuwa wanasogea, Washami wakasikia majeshi yanakuja, wakaanza kukimbia. Means Mungu ataweka utisho juu ya adui zako. Mungu ataweka utisho kuhusu unachokitamani kukifanya. Kama ni biashara, unashangaa unaanza utisho, unaanza kuwasogeza competitors wako mbali. Chochote ambacho unakifanya, fanya kwa imani. Unapoliamini neno, Mungu anatia utisho kwako, alafu Mungu anaachilia roho ya hofu kwa wale ambao wewe unataka kuchukua kutoka kwao. Biblia inasema walipofika walikuta vitu vyote, chakula, kila kitu kimeachwa, dhahabu zimeachwa, mazao yameachwa, farasi wameachwa, magari yameachwa, wameacha kila kitu kwa ajili ya Israeli wote. Walipofika wakoma, wanajiuliza hawa watu wako wapi? Wakasema siku ya leo tusifurahi peke yetu. Siku ya leo, leo Wakulia tuna mambo sana. Siku ya leo Biblia inasema hivi, isiwe furaha kwa ajili yetu tu, ikawe furaha kwa ajili ya Israeli nzima. Wakati wanaongea hivyo wanashindwa kujua kwamba kuna nabii aliliachilia neno. Wao wanadhani ni wao. Kwenye ulimwengu wa roho sio wao. Kwenye ulimwengu wa roho ni neno lililokuwa linafanya kazi. Na mimi ninasema leo ni siku ya furaha. Leo ni siku ya furaha. Tutayaacha magonjwa hapa. Tutaacha umasikini hapa. Tutaacha udhaifu hapa. Leo tukafurahi kwa sababu Bwana ameliachilia neno litakaloleta tunavyovitaka. Neno ninaliachilia. Neno likaleta unavyovitafuta. Neno likaleta unavyoviomba. Neno likakupe watu sahihi. Neno likakupe nafasi sahihi. Neno ninaliachilia kwa Dodoma. Sio kwa nguvu wala uwezo, ila ni kwa Roho wa Bwana. Hatutafanya kwa nguvu wala kwa uwezo, ila kwa yeye anayetushindia. Tuna activate mchana wa leo spirit zisikie. Maneno yetu ni roho, maneno yetu ni uzima.
Kwenye ulimwengu wa roho leo tuna activate spirit ziende na sisi. Unapotoka kuna roho zinakufuata. Kama kulikuwa kuna roho za ugomvi, utashangaa zinaacha roho za ugomvi, kuna roho za furaha zinaambatana na wewe. Kama ni roho za umaskini, wanasema amejuaje huyu? Roho za mafanikio zinaanza kwenda na wewe kwa sababu ya neno. Mwanangu nenda ukafanikiwe, na mwanangu nenda ukaongezeke. Ninayaachilia ya maneno na roho zinajengeka ndani yako. Biblia inasema, turudi kwa Yekonia. Yekonia anasema hivi, Mungu anamwambia usio na nini? Na uzao. Uzao usitamkwe kwa Yekonia. Kitu kingine anamwambia hivi, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti. Aha, kumbe hata viti vinazungumzishwaga. Kiti maana yake nini? Nafasi. Nafasi yako inasemeshwa maneno. Hivi unajua wakati wewe uko hapa, kuna watu na wenyewe wanaendaga kwa makuhani wao ambao wanajua wana nafasi. Wanasema nichukulie kile kiti, ninyang'anyie kile kiti, baba nipe kile kiti, ninakitaka kile kiti. Alafu huyu mtu anajua siri ya maneno, nguvu ya maneno kwenye ulimwengu wa roho. Anakichukua kiti kwa maneno, anasema ninakiondoa kile kiti. Sikiza, habari ni hapa. Anasema hivi, Mungu anasema hivi, na asiwepo mzao wake yeyote atakayeketi kwenye kiti. Nani ananyang'anya? Mungu anakinyang'anya. Nani anayetoa? Mungu anatoa. Kwa hiyo sio kwamba Mungu akisema utashindana na Mungu. Watakuja wanadamu wenye macho na masikio kama wewe, wataanza kushindana na wewe. Wanapata wapi nguvu? Kwenye ulimwengu wa roho maneno yamewapa nguvu ya kunyang'anya kiti chako. Unanielewa? Neno linakupa baraka, ila neno, usisahau Yakobo, neno linatoa baraka, lakini neno linatoa laana. Neno lina uwezo wa kunyang'anya kiti na neno lina uwezo wa kurudisha kiti. Yeyote ambaye anatamani kupata nafasi kwenye ofisi, simama. Simama. Yeyote. Unatamani nafasi? Unatamani nafasi? Yeyote unataka nafasi? Afu shika kiti chako. Tunakizungumza. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sauti, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kiti sikia. Kila maneno yaliyosemeshwa kuhusiana na kiti changu, kuhusiana na nafasi yangu katika hii ofisi, katika hii biashara, leo hii ninayafuta haya maneno katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu inayonena mema. Ninakinunua kiti kilichochukuliwa kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo ninapoketi katika hiki kiti, nimeketi kwenye nafasi nyingine. Ninaliachilia hili neno leo tarehe 7. Kiti, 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 sikia ninalolinena. Utanikubali, utanipokea, utanimiliki, utanipa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kaa. Unapokaa sio kiti ulichokikalia ofisini, umekalia kiti kingine. Kama unaamini sema ninaamini kwa jina la Yesu. Kitu cha mwisho kwa Yekonia, Biblia inasema hivi, na asiwepo mtawala. Anaondolewa utawala. Utawala ni nini manake? Huwezi ukatawala vitu kama hauna. Mtawala yote ana ardhi, ana watu, ana pesa. Hello? Mtawala yoyote manake lazima anacho kitawala. Hello? Yaani huwezi kutawala kama una nchi. Rais anawatawala wananchi. Mfanyabiashara anaitawala biashara yake. Lazima uwe na kitu cha kutawala. Huwezi kusema tu umesimama wewe unasema hapana. Ndio maana Biblia inasema enyi wake waheshimuni waume zenu. Kwa sababu hawa ni kichwa cha nini? Cha familia. Huyu ni mtawala anayekutawala wewe. Sasa wewe ukiwa single unataka kuheshimiwa na huyo dada wewe.
Haupo kwenye nafasi. Mama ni mtawala kwenye hiyo nyumba kwa watoto wake anao. Hakuna mtawala asiyekuwa na kitu cha kutawala. Mungu anasema hivi, ikitokea Yekonia ukabaki kwenye kiti, watu hawatakuheshimu, watu hawatakuogopa, hautakuwa na kitu cha kuwatisha watu. Hakuna kitu ambacho utakuwa nacho watu wakakuogopa nacho. Hivyo kwamba unajua kwamba unawezekana usio na nguvu, lakini kwa vitu ambavyo unavyo unaonekana una nguvu. Ushakuonaga mtu wa miaka 80 anakuamkia shikamoo wakati amekuzidi miaka 50? Hakuamkii wewe, anakuamkia vitu ulichonacho. Hello? Ushakuonaga nyumbani wewe ni mtoto wa mwisho, lakini hayafanyiki maamuzi hadi waseme ase tunamsubiri mkuu aje. Huyo mkuu akitokea ndio wewe. Ni kwa sababu hawawezi kuendelea na huo msiba ama sherehe kama hujatoa nini. Kuna kaka zako wana maneno lakini hawana vitu. Sema vitu. Vitu. Vitu vinakupa kutawala. Vitu vinakupa heshima. Vitu vinakupa kujulikana. Vitu vinakupa nafasi kwenye mioyo ya watu. Yeyote asiyekuwa na kitu, kuna level ya kuheshimika inapungua. Yeyote asiyekuwa na kitu, kuna nafasi sauti yake haina mamlaka. Ni kwa sababu unamsemeaje mtu wewe huna? Kuna watu ukisomaga mitandao anasema, hela nitafute mimi alafu nyinyi mnipangie maisha. Katafute za kwako alafu wewe ujipangie za kwako. Unakuwa mshauri wa vitu vya watu. Hivi kwa nini umenunua hilo range? Kwa nini usinge sasa wewe katafute hela ndio ufanye nini? Unashauri kwenye vitu vya watu. Nadhani ni kwenye mhubiri mwanangu au wapi yule kulikuwa kuna mtu mwenye hekima lakini alikuwa maskini. Alafu akasababisha mpaka nchi wakaipata nchi, lakini mwisho alisaulika kwa sababu ya umaskini, hana vitu vya kutawala. Ngoja nikwambie, kuanzia leo katafute hata kuku wawili ili kuku wao wanakuheshimu. Unatawala kuku. I'm telling you, kitu chochote ni kuanza kwa imani. Tunaanza, unasema sina watu wa kuniheshimu. Kuku ni 7,000, si ndio? Chukua kuku wawili. Asubuhi unachukua mahindi yako na mchele, unafanya nini? Unatupia. Wakikuona wanakukimbilia kwa sababu wanajua baba amekuja, tutakula leo. Wapelekee, anza kutawala kwa vitu vidogo vidogo, viwe na heshima na wewe. Ukiwa na kuku wawili, kuna siku kuku wawili wataongezeka, watakuwa kuku 10. Wakianza kuwa kuku ambao watu wanakuja, wakija hawatakuita Athmani, watakuita boss, tunahitaji kuku. Unaanza kutawala na wewe, unaanza kutawala na wewe, unaanza kutawala na wewe, unaanza kutawala na wewe, unaanza kutawala na wewe. Baba, ninatamka kwa yeyote ambaye hana chochote cha kutawala katika ibada, neno lililoachiliwa siwe na ukuu wa kutawala, ninauondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninauondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yeyote ambaye Mungu hana chochote, yuko yeye tu, ninaondoa hilo neno la kuzuia sitawale katika ulimwengu wa roho. Kila neno linalomzuia asiwe mtawala, ninaliondoa na kulifuta kwenye maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neno langu likawe sheria kwako, ukaanze kuvishika vitu, ukaanze kutawala vitu. Wewe kwambie hivi, unajua kwamba kuna watu hata hawana nguo za kutawala? Halo? Ana nguo moja tu. Ninaondoa ukame kwenye maisha yako. Ifike muda uwe na nguo zinazokusikia leo navaliwa mimi au sivai mimi, zinagombana. Si kama naeleweka. Maneno nayoongea ni kama marais, lakini ukitaka kujua huheshimiki, kiatu kinakukataa kwa sababu umekivaa sana mpaka chenyewe kinakukataa kuingia kwenye mguu, kwa sababu kinalalamika, jamani, mbona sibadilishwi? Ninaombea yeyote mwenye ukame wa vitu, Baba, neno hili asiwe na ukame, asiwe na ukame, asiwe na ukame. Ninaukataa ukame kwenye maisha yako. Ninaachilia neno la kuwa navyo vya utoshelevu, neno vya kuwa navyo ambavyo vitakupa status. Tumemalizana na Yekonia. Kuna, hebu nifungulie Mathayo.
Kuna kipindi Yesu alikuwa anaenda sehemu akauona mtini, mnakumbuka? Akausemesha nini? Mtini. Ni Mathayo, eh? Mathayo 21. Leo nimeingia huku. Mathayo 21:19. Biblia inasema akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Sikiza. Yesu asemeshi mtu mwenye shamba la mtini. Hello? Yesu hakwenda kusemesha kwa mtu mwenye biashara. Yesu alifika kwenye duka, akaona suti alikuwa anaitaka haipo. Akasema, hili duka gani? Kuanzia leo hili duka lifungwe. Wakati analiongea, mwenye shamba la mtini yuko nyumbani amelala. Alafu kuna mtu mwenye mamlaka. Ninazungumzia mtu mwenye nafasi kwenye ulimwengu wa roho, mwenye mamlaka. Anafika kwenye shamba la mtu, sio la kwake. Mnanielewa ninachokizungumza? Anafika kwenye shamba la mtu mwingine. Alikuwa anatamani kukipata kitu fulani kwenye hilo shamba. Alafu shamba halikumpa. Kwa sababu, sio kwa sababu ilikuwa hayakuwa majira ya tini. Kwa hiyo ilikuwa ina kila uhalali. Hasira yake, shauku yake, akatamka neno. Sikiza, hakutamka juu ya mtu, alitamka juu ya biashara ya mtu. Sasa mtini, weka kitu chako. Inawezekana mtu alikuja tu, ulimwahidi huyo dada utamuoa, hukumuoa. Mama yake ni nabii kwenye ulimwengu wao, akautamkia mtini wako wa ndoa, akasema ataoa lakini hatokaa kwenye hiyo ndoa. Ninaizungumzisha hiyo ndoa wagombane, ninazungumzisha hiyo ndoa iwe na mauti. Mtu aliusemesha mtini, sembuse ndoa yako, sembuse unachokifanya. Yesu ameamka, alafu Biblia inasema walipokuja kesho yake wanarudi, wanaangalia, wakakuta mtini umefanya umekauka. Nini kilichokausha mtini? Sio kumwagiliwa kwa maji. Kwa sababu kama ni maji yalikuwa yanafanya nini? Yanamwagiliwa. Kama mbolea ilikuwa inafanya inawekwa. Miti mingine imestawi, lakini mtini uliosemewa neno jana. Ndio maana nasema angalia neno kwenye ulimwengu wa roho linavyoweza kufanya kazi. Neno lina uwezo wa kukimbiza vitu kwa haraka. Unaweza ukakimbia, lakini ukiwa na neno unakimbia zaidi. Narudia tena. Unaweza ukafanya ukachukua muda mrefu. Neno linakutengenezea njia shortcut, vitu viweze kutokea. Kama Elisha anasema hivi, kesho mtanunua kwa hela ndogo, na ikatokea. Yesu ametamka leo, wanakuja kesho, vitu vimefanya nini? Vimekauka. Means kwenye ulimwengu wa roho, neno likiachiliwa, spidi ya neno lina uwezo wa kukausha vitu ama vikakupa vitu kwa haraka ukitamkiwa. Means alipoamka asubuhi mwenye shamba lake, anapotaka kwenda kuvuna, anakuta kila mtini umekauka. Anasema, mbona nilifanya kila kitu sawa? Mbona nilipalilia sawa? Kuna mtu mwenye mamlaka alisemesha shamba lako wakati wewe uko nyumbani. Hakukusemesha wewe. Means ukifanya kitu kingine kitafanikiwa, lakini kwenye mtini unapata hasara. Ni kwa sababu kuna neno linalotii mtu mwenye mamlaka. Ili mtini uweze kuzaa, anatakiwa atokee mtu mwenye mamlaka ausemeshe mtini, ili mtini uweze kuachilia mazao tena. Na mimi ninasemesha kila mtini uliopandwa kwenye maisha yako, chochote ambacho kilitamkiwa kikauke, chochote ambacho kimetamkiwa mauti na kikasikia kwa sababu ya nafasi ya huyo aliyetamka. Na mimi leo hii ninasema mtini anza kuzaa, mtini anza kutoa matokeo, mtini ninabadilisha majira yako. Neno la mauti lililoachiliwa, ninaachilia neno la uzima. Kama ni kwenye hiyo ndoa wamesema ni lazima muachane, ninasema hamtaachana, mtazeeka pamoja. Kama ni kazini wamesema tumeachilia neno uondolewe, ninaliondoa hilo neno na kuliweka neno linalosema hautaondolewa, utakaa na kupandishwa. Popote ambapo mwenye mamlaka alisemesha vitu vyako, na mimi ninasemesha kwenye ulimwengu wa roho, Mtini uanze kutoa matokeo, mtini uanze kutoa matunda, ni katika jina la Yesu Kristo. Mfano wa tatu, nazungumzia vitu visivyokuwa na uhai vinavyoweza kusikia. Watatu, wanne. Tumeanza Yekonia, mtini, wakoma, si ndio? Mbweha wa Samson. Spirit. Samson amekaa anataka kwenda kuleta uharibifu kwenye mashamba nani? Wafilisti. Humuoni Samson akienda kutafuta mbweha. Samson alisemesha neno. Akasema ninahitaji mbweha 300 niwafunge. Neno likaanza kuwasemesha mbweha. Neno lilitafuta mbweha popote Tanzania walipokuwepo. Neno, nazungumzia neno. Mtu ukijua nafasi yako, ngoja nikwambie, ukijua nafasi yako unaweza kusemesha nguruwe kwenye banda lako. Ukawaambia nguruwe sikieni, kuanzia leo nguruwe kwenye hili banda hawatakufa. Nguruwe mtaanza kuzaa mapacha mapacha. Sio ngombe, nguruwe unaweza ukawa unaongea wanapiga makelele, wewe endelea kutamka. Wewe endelea kufanya nini? Kusema. Kwa sababu kuna roho inaingia ndani yao inaanza kutengeneza mapacha. Ubaya wetu tunataka tukiongea watu sikie. Wewe ongea, liachilie neno. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kushindana na maneno. Tunaongea ongea haya maneno, lakini haya maneno hatuongee ongee. Hizi ni roho katika ulimwengu wa roho. Zinasikia na zinaanza kutekeleza. Biblia inasema hivi, alipoita Samson akasema hivi, na wafunga mikia, na weka moto. Alafu akasema nendeni sio kwenye mashamba ya mtu mwingine, katafuteni mashamba ya Wafilisti. Swala la kujiuliza, mbweha walijuaje hili sio shamba la Muisraeli, hili ni shamba la Mfilisti? Mbweha walijuaje njia? Hatuoni Samson akiwa train kwamba tunapitisha hapa, hapa hili ndio. Samson alifanya ndani ya siku moja. Alisema kwa sababu mmenichukulia mke wangu, sasa mimi na nyinyi ni maadui. Kesho mtaona kitakachotokea. Nini kinachosababisha mbweha wasiende pengine? Kwanza kilichowavuta mbweha ni nini? Cha kwanza. Kitu cha pili, nini kilisababisha mbweha wakae na kumsikiliza nani? Samson. Wewe mwambie, wangapi wanafuga mbwa? Wangapi wanafuga, washakuwa na ng'ombe? Okay, wangapi washakuwa na mfugo wote? Hata kama ni panya ushakuwa na nyumbani, ule ni mfugo. Mfugo usiokuwa rasmi. Sikiza nikwambie, katika kitu kikubwa kama wafugaji wa ng'ombe, mshike ng'ombe nini? Mkia. Alafu chukua ng'ombe mkia na ng'ombe mwingine waunganishe. Samson amesema hivi, alichukua mbweha. Mbweha akachukua mikia yao, si ndio? Alafu akaifunga, wakikimbia isifanye nini? Isiachane. Mnawajua mbweha? Mbwa poli wale. Mbwa tu wa kawaida, ushike mkia wake. Mama yeye na mbwa. Ushike mkia wa mbwa, alafu akuruhusu usiushike tu, uchukue na wa mwingine ambaye ni adui yake, dume mwenzake. Uwafunge. Alafu huyu asiende kushoto, huyu asiende kulia, wote waamue kwenda njia moja. I'm telling you, sio akili ya kawaida. Nataka nikuonyeshe nguvu ya neno ina uwezo wa kukuletea vitu ambavyo kwako ilikuwa ni historia na ndoto. Neno linaweza kukuvutia. Neno linaweza kukutengenezea mazingira ambayo haujawahi kuwaza kwamba unaweza kutengenezewa. Neno lina uwezo wa kusababisha vitu vilivyokuwa na hasira na wewe vikawa vipole chini yako. Neno lina uwezo wa kusababisha chochote utakachokiamua kinatii sawa sawa na neno uliloliachilia. Samson anasemesha na sikiza, haishii hapo. Samson anachukua vienga vya nini? Vya moto. Katikati ya mikia yao anaweka nini? Moto. Alafu anamwambia hivi, mkiingia kwenye mashamba hakikisheni mnaunguza na ninyi msiungue. Unanielewa ninachokisema?
Ukisoma huo mstari ni mwepesi. Anza kuwaza kwamba hatusikii kwamba mashamba yaliwateketeza na mbweha. Ila tunaambiwa hivi, Samson aliangusha jengo yeye na Wafilisti wakafa. Ila mistari haituambii hivi mbweha waliungua pamoja na mashamba. Means mbweha walichoma mashamba alafu bado akawa na uwezo wa kutoka. Kitu kingine Biblia ituambie hivi, baada ya kutoka walirudi kwa Samson wakaachiliwa mikia. Nani aliyewaachilia mikia? Mbweha, baada ya kuteketeza mashamba ya Wafilisti. Walikuwa pale mbweha 300 waliuawa. Biblia haisemi hivyo. Waliungua, haisemi hivyo. Walienda wapi? Hawakurudi kwa Samson. Walienda wapi? Nataka nikwambie neno lina uwezo wa kukutengenezea mazingira. Ulivyokuwa unadhani haviwezekaniki, vikawezekanika. Ulivyodhania kwamba haviwezi kutokea, vikatokea. Ulivyodhani kwamba haviwezi kupotea, vikapotea. Ulivyodhani kwamba hawawezi kuondolewa, wakaondolewa. Waliosema hatuwezi kuhama, wakahamishwa. Waliosema kwamba hatuwezi kukuachia hiyo, wakaacha. Ninazungumzia nguvu ya neno. Kama mbweha wasiokuwa na akili wanalisikia neno, sembuse hawa binadamu tunaongea nao, tunacheza nao. Na mimi nasemesha hili neno. Yeyote ambaye anamtesa mtoto wa hili kanisa, yeyote ambaye amegeuka kama mwiba, yeyote ambaye ana nguvu ya Mungu wake, leo hii ninamwangusha huyo Dagon katika ulimwengu wa roho. Ninaangusha hiyo nguvu katika ulimwengu wa roho. Kwa maneno ninayoyatamka ninawaondoa kwenye saiko yako. Mashamba yao yakateketee kwa moto, mashamba yao yakachomeke. Kazi za adui ambazo zinaleta uharibifu kwako ninaziondoa kwenye ulimwengu wa roho. Kila kazi ya adui ambayo kazi yake ni kuwanenepesha watu wake na kuleta hasara juu yako, ninaliondoa. Ninaliondoa hilo neno. Ninaondoa hayo maneno kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na ninaliachilia neno juu yako, neno lenye ujasiri wa kusemesha vitu visivyokuwa na uhai na vikakusikie, vitu visivyoweza kutamkika vikatamkike, vitu ambavyo wengine wanaona ni ndoto, kwako isiwe ni ndoto. Ninatangaza kiwango cha kusogea ambacho haujawahi kukisogelea. Ninatangaza uwezo wa kufika sehemu ambayo haujawahi kufika. Ninatangaza uwezo wa amount kushika ambayo haujawahi kushika. Baba, wakawe surprised na neno lako. Baba, wakaliamini hili neno kwamba linatokea. Baba, wakaamini neno linakwenda kuthibitika. Yeyote ambaye amekaa sehemu kwa muda mrefu, Baba, ninamuondoa kwenye hiyo nafasi. Ninampandisha nafasi nyingine. Ninamweka nafasi nyingine. Sio kwa ajili yake, kwa sababu neno linathibitika. Vitu vya msingi, andika. Vitu vya msingi vinavyokusaidia kupata nguvu kwenye maneno unayotamka. Vitu vya msingi vinavyoweza kukusaidia kupata nguvu. Maneno yoyote lazima ujue kwamba kwanza kuna nguvu nyuma yake. Halo? Tunaelewana eh? Kwa hiyo kuanzia leo ukiwa unatamka neno lolote, jua kabisa kwamba sio neno, ni nguvu. Kitu cha kwanza kwenye vitu, kitu cha kwanza, vitu vya msingi vya kuzingatia unapotamka maneno ili neno lako liwe na nguvu. Kitu cha kwanza, chochote unachoanza, anza katika neno. Chochote unachoanza, anza katika neno. Biblia inatuambia hivi katika Yohana 1. Yohana 1 mstari wa kwanza anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwepo na nini? Na neno. Usifunue, andika tu kwa sababu ya muda. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kila kilichokuwa cha mwanzo Mungu alianza na neno. Hello? So na wewe chochote ambacho unataka kukifanya, tafuta neno la kusimamia. Hello? Usitamke vitu linakuwa ni light kwenye ulimwengu wa roho. Kuwa na reference. Sawa eh?
Chochote unachotamani kukifanya ili kiwe na nguvu, neno unalotamka, tafuta reference, tafuta neno. Unataka kufanya kitu ambacho kimeshindikana, rudi, tafuta, sema na yaweza mambo yote katika yeye tayari una reference. Hello? Chochote unachokifanya fanya kwa kuanza na nini? Neno. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Yaani kabla ya Mungu neno. Alafu Biblia inasema hilo neno ndo akawa. Umeelewa? Neno lilikuwepo kwanza. Neno likawa Mungu. Mungu akaja kukaa kwetu. Kwa hiyo chochote unachokifanya hakikisha una reference ya neno. Point namba 2. No, B yake hapo andika, ulimwengu wa roho uko busy kuangalia neno linatoka wapi na linakwenda wapi. Ulimwengu wa roho uko busy kuliangalia neno, nani anayelitoa na nani anayetakiwa kulipokea. Kwa hiyo ulimwengu wa roho uko katikati kukamata hilo neno. Ili neno la baraka tushindane nalo, neno la laana na sisi tulisupport litokee. Kwa hiyo ulimwengu wa roho tutaona pale mbele kwenye Mathayo, Biblia inasema Yesu akaenda kujaribiwa. Yesu hakujaribiwa na shetani kwenye ngumi, maneno. Imeandikwa. Na shetani anasema mbona imeandikwa? Imeandikwa, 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 imeandikwa. Wanashindana kwa maneno. So ulimwengu wa roho hauko busy na unachokifanya. Ulimwengu wa roho uko busy neno gani limeachiliwa kwako waweze kulithibitisha litokee ama lisitokee. Kwa hiyo wanachokitafuta kwako sio wanakutafuta wewe, wanatafuta neno ambalo limeachiliwa kwenye maisha yako. Wakati Balaki anataka kuwalaani Israel, Biblia inasema akamtafuta nani? Balaam. Akamwambia njoo unilaanie watu hawa. Hataki kushindana nao. Anasema nilaanie kwanza alafu ndipo nitapigana nao. Kama hujaliachilia neno la laana siwawezi. Alafu nakuta watu wenye baraka za Mungu hawaombi. Hey, neno la Biblia inasema hivi, utakamata malango ya adui zako. Wakati wa Abraham anamtoa Isaka, Biblia inasema neno la mwisho Mungu anamwambia Abraham, utayakamata malango ya kuna neno tayari linashindana. Balaam anapotaka kusema ninawalaani, neno naomba huwezi kuwalaani waliobarikiwa. Anaposema hawezi wamebarikiwa, kuna neno limetangulia. Kilichosababisha Balaam ashindwe kulaani, kinywa chake kinakamatwa na neno. Anaposema niletee, wanatengeneza madhabahu, wanachoma, wanapotamka, anaposema na baraka. Neno. Ulimwengu wa roho unatafuta neno gani limeachiliwa kwako, afu unashindana na neno lako. Biblia inasema wakati Mungu anambariki Abraham, alikuwa Abraham peke yake na Isaka tu pale, lakini uzao wake wote walitembea katika neno la baraka na hakuna yeyote aliyepata nguvu ya kuwalaani, laana yake ikapata nafasi. Nini ile laana inashindana nao? Kuna neno la baraka lililoachiliwa linashindana na neno la laana linalotakiwa kuachiliwa. Katika vitu utakavyoondoka navyo leo, neno nitakalolitamka la baraka juu yako, neno lolote likitamkwa, sema nimebarikiwa, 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 laana haiwezi kunipata mimi, nimebarikiwa. Mimi tamka baraka. Tunashindana kwa maneno, ila ukianza kuingiza tu hofu, pa wamekukamata. Wanaanza na maneno. Kitu cha pili, hiyo kwa bia. Neno linaheshimu mamlaka ya anayelitoa. Neno linaheshimu mamlaka ya anayelitoa. Kuna story ya yule akida. Biblia inasema mtumishi wake alikuwa anaumwa, akakutana na Yesu. Nini alimwambia Yesu kwenye Mathayo 8:8? Akasema yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Neno linaheshimu. Akida anasema hivi, mimi mwenyewe chini yangu nina askari ambao nikilitamka neno wanalitekeleza. Wewe mwana wa Mungu, chini yako kuna malaika, chini yako kuna spirits. Tamka neno, Sio kazi yako Yesu kuja kumponya. Tamka neno. Maana neno linamheshimu mtu mwenye mamlaka. Hello? Kwa hiyo ili neno lako liwe na nguvu, swala la kujiuliza, upo kwenye nafasi gani kwenye ulimwengu wa roho? Sasa nafasi zinatofautiana. Hello? Hello? Nafasi ya, kama mimi sijapewa kuwa the voice of Tanzania. Nasimama pale nasema Bwana asema. Alafu Bwana asema kuhusu Tanzania wamekuwa wengi sasa hivi, Mungu tuonee huruma. Sikatai. Lakini sio kila mtu ni voice ya nchi. Biblia inasema msinie makuu, kila jambo kwa wakati wake. Majira yako Mungu ya kukuongeza kuwa sauti ya nchi yakifika, haulazimishi. Neno lako ukilitamka inakuwa. Na neno lolote linakuletea nini? Baraka. Tunatamani kuona, si nisemeje? Mnisamee, sina nia mbaya. Ninachokizungumzia, jua nafasi yako. Kama Mungu amekupa, amekuheshimu kwa level ya familia, jua kwamba kwenye familia ukitamka kitu kwa level ya familia vinatokea. Sio kama naeleweka. Mungu amekupa voice ya mtaa wako, kuwa voice ya mtaa wako. Mungu amekupa kuwa voice ya kanisa, kuwa voice ya nini? Ya kanisa. Sasa angalia kila sehemu ujue, ukiangalia vita ambayo unayo, ukiangalia changamoto unayopitia, una neno la kukuvusha hapo. Huna neno, tafuta watu ambao tayari Mungu ameshawasogeza, wamesha possess hiyo sehemu. Waambie nitamkie neno, niombee, nataka neno ambalo litanivusha sehemu hii. Hello? Ilipokuwa njaa katika ile nchi ya Israeli, Biblia inasema hata wakulima hawakuweza kulima, hakuna kinachotokea. Lakini alitakiwa mtu anayesimama kama nchi atamkie neno juu ya atmosphere ya nchi, alafu atmosphere ina respond kwenye neno ambalo ameliachilia. Kwa hiyo hakikisha una nafasi kwenye ulimwengu wa roho. Umeandika hiyo point? Neno linamheshimu mtu mwenye mamlaka. Mfano wake wa pili, andika Mwanzo 49 mstari wa 5 hadi wa 7 utasoma. Biblia inamzungumzia mtu anaitwa Lawi na Simeon. Wakati mzee Yakobo anaanza kutoa baraka, kuna maneno aliyaongea. Akasema hasira yenu ilikuwa kali sana, panga zenu ziliua watu. Mnakumbuka? Akasema na kwa kujifurahisha mlikata mshipi wa nani? Wa ng'ombe. 49:5. 49:5. Alafu kwenye mstari wa 7 anasema nitawatapanya, nitawagawanya katika Israel. I will divide your descendants among Israel. I will scatter through Israel. Anasema nitawatawanya. Neno analotumia hadi watoto wenu watatawanyika kwa sababu tu hasira. Sasa sikia nikwambie, Lawi ndo kuhani. Halo? Lawi ndo kuhani. Watoto wote wa Lawi wanatumikia madhabahuni. Lakini baba mwanadamu ingawa anatumika madhabahuni wamenyang'anywa kumiliki. Vitu vyao vinatapanywa. Sio kwa sababu wana demons, wana neno la kutapanywa. Ukisoma kwenye Joshua, Biblia inasema hivi, au kwenye kitabu cha Namba, zilipoanza kugawanywa nchi ya Canaan, watu wanaanza kupewa. Lilipofika katika kabila la Lawi, Biblia inasema hivi, Lawi hakupewa mji, hakupewa nchi, yani hakupewa mkoa. Halo? Katika mikoa 12 walipewa makabila 11. Lawi hakupewa. Kwa sababu gani? Wanasema hivi, kama Yakobo alivyosema miaka 600 500 nyuma, Yakobo alisema hivi, Lawi asipewe, Lawi agawanywe. Kwa hiyo Lawi alikuwa kama hapa Dodoma unampa Swaswa, Lawi anakaa Swaswa. Ukienda Dar es Salaam Lawi anakaa Temeke. Anapewa kwa ajili ya mifugo yake aweze kulisha, lakini hana nchi ya kumiliki. Nini kinasababisha? Kuna mtu mwenye mamlaka kwenye nafasi amelisema neno na neno linathibitika. Yaani hata Musa watoto wake hawana sehemu na ni kuhani. Sembuse wewe umeokoka?
Yakobo wa kweli unajali kama umeokoka hujaokoka, akiliachilia neno. Inatakiwa mtu mwenye nafasi kulifuta neno. Unashangaa unapata vinatawanyika. Unavitafuta sana lakini vinapotea sana. Umeshiriki tu, natoa roho ya umaskini, roho ya umaskini, roho ya kufilisika, roho na zile zinasema, huyu vipi sasa tunatoka. Wakitoka tu kesho tena neno linawafungulia, wamerudi tena. Issue sio spirit. Sikiza ng'ombe, leo tunatoa maneno, wiki ijayo ni maombi kuziondoa roho. Mnanielewa? Inabidi tufunge kufungua mlango kwanza kabla ya kufukuza. Nikisema nikuombele tudili na roho leo, kesho mlango uko wazi, neno bado halijaondolewa. Leo tunaondoa na maneno. Na maneno tumesema hatuyaondoi kwa kuyaombea. Tunatamka kwenye nafasi kwa mamlaka. Kwa sababu yalipoachiliwa, ngoja nikwambie, kwa mfano babako alipokulaani alienda kuomba? Alifanya nini? Alitamka. Alipata wapi nguvu? Alijua mimi ni baba yako, unaniheshimu, si ndio? Akajua tu kuna neno nasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zifanye. Kwa hiyo akajua kabisa mimi nina wingi wa vitu vyako, nina uwezo wa kusema visitokee vikatokea. Baba haombi. Umuoni baba anasema naenda kufunga ili laana iweze kufanya kazi kwako. Alikaa tu akasema kuanzia leo hautavaa suti. Mwanangu navaa suti lakini. Kama wanadamu wana knowledge, kwa nini uamini Pastor Godfrey kwa nafasi ya kikuhani anaweza kuniambia utakuwa na vingi au utakuwa na vichache? Shetani ana manipulate tusione nguvu ya neno la madhabahu kwamba lina nguvu, ila neno la waganga uliogope. Sema nakataa kila kizuizi cha kusababisha nisipokee neno langu. Leo hii ninakataa kila giza linalozuia nisipokee. Na mimi nasema hautatawanyika, havitapotea, havitachukuliwa, havitanyang'anywa. Utakuwa navyo, utavishika, utavimiliki, vitaongezeka, vitazidi sana, zaidi na zaidi. Kapu lako lisipungue, biashara yako isipungue, usifukuzwe kazi, kazi ikaongezeke. Ninafuta kila neno waliosema ni hasara, waliosema ni mateso, waliosema ni kilio. Leo hii kwa nafasi ya kikuhani ninalitengua kwenye ulimwengu wa roho. Kila neno la mateso kwako ninaliondoa katika jina la Yesu. Point nyingine, katika vitu ninavyokuomba, amini haya maneno ninayoyasema. Sikuombei. Hello? Mimi nakutamkia. Nakufanya nini? Nakutamkia. Oh. Kazidishwa. Okay, kitu kingine. Neno halimuheshimu mtu ambaye hatambuliki kimamlaka. Neno halimuheshimu mtu ambaye hatambuliki kimamlaka. Mtu anatafutia historia ya watoto wa Skewa. Iko kwenye nini? Wale watoto wakajua wakisema kwa jina la Yesu, kwa Mungu wa yule Yesu, yule wa Paulo, vitu vitafanya nini? Sikiza, neno halithibitiki kwa watu ambao hawana nafasi ya kimamlaka. Narudia tena. Hata wewe ofisini, neno la secretary linawezekana kama neno, lakini neno la bosi ni sheria. Akisema nenda nyumbani, unaondoka. Akisema kaa, usiondoke leo kuna kazi nyingi, unakaa. Unaheshimu kwa sababu ya nafasi. Lakini kesho akitolewa kwenye ile nafasi. Kwa neno lolote halimheshimu mtu ambaye hayupo kwenye nafasi ya kimamlaka. Watoto wa Skewa na wao wakaanza kukemea. Watoto 7, Biblia inasema hawapo kwenye nafasi ya pepo kuwatii. Sasa yawezekana kuna neno ambalo lishakuondolea nafasi siku nyingi kwenye ulimwengu wa roho, alafu wewe kimwili unashindana na hiyo nafasi wakati hauna neno kwenye hiyo nafasi, umeshaondolewa, mamlaka huna.
Kwa hiyo utaona unatumia nguvu, unatumia kila ushawishi, neno halithibitiki kwako. Na kuna mwingine anajua kwetu sisi ni wafanyabiashara, kwa hiyo akigusa tu ana mamlaka kinafasi ya kibiashara. So kitu gani unatakiwa kufanya? Tafuta nafasi ya mamlaka. Nafasi ya mamlaka. Nimesema maneno yanamheshimu mtu mwenye mamlaka. Kwa mfano wewe una maneno ukimwachilia mtoto wako, vitu vinaweza vikawa au visiwe kwa sababu ya nafasi ya kimamlaka unayo. The same apply kuitafuta nafasi ya kimamlaka kiroho. Halo? Halo? Hakikisha usiwe tu unataka kupokea. Itafute nafasi ya kimamlaka kiroho ili vitu ambavyo vipo kwenye level yako uwe na uwezo wa kuvitamkia na vitokee. Kuna vitu ambavyo ni kawaida kabisa. Kwanza mimi siwezi kufa maskini. Jitamkie. Vitu viko ndani yako. Siwezi kufa nikiwa na kiwanja, una uwezo, tamka. Siwezi kufa bila kuwa, siwezi kulala bila kusoma neno. Tamka. Hivi unajua kwamba kuna watu wamelimitiwa hata kusoma Biblia wasiwezi kusoma, eh? Neno limeachiliwa. Atakapotaka kusoma Biblia hata usingizi. Anapotaka kusoma Biblia chatting ndo zimepamba moto. Unakataa. Kwa nafasi yako ambayo Mungu amekuweka sasa hivi, unayenisikia, kataa kwa nafasi yako. Nasema Mungu, mimi kama mtoto wako ninakataa hili neno litatokea kwangu. Hii neno nitakuwa na nguvu ya kimamlaka kwenye hili. Nitakuwa na nguvu ya kimamlaka kwenye hili. Hivi vitu hivi nitakuwa na nguvu navyo. Kitu cha mwisho. Neno lina uwezo wa kukupa nguvu au uwezo. Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo wa kufanyika nani? Wana wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, ndio wale waliaminie neno lake. Mnakumbuka kwenye Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno alikuwa Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu. Mimi tunaposema jina lake Mungu, maana yake ni neno. Yeyote anayeliamini neno linakuwa na nguvu kwake. Means, kwa mfano, nimesema ninaondoa magonjwa kwako, ninaleta afya. Unachotakiwa kuamini neno afya ninalo. Hello? Naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo neno linatakiwa lithibitike kwako, likae kwako. Sio kama naeleweka. Unaposikia kwamba umebarikiwa, ondoka na neno baraka. Tembea nalo kwamba mimi nimebarikiwa. Hata upite kwenye changamoto gani, unasema hivi, mimi nimebarikiwa. Wakati mwingine unasema mimi nimebarikiwa. Wakati unatamka baraka inawezekana hata shilingi 100 una, lakini usiliache neno. Nasema sisi ndo wale bwana, sisi ndo wale hoi hai. Hilo ni neno. Kwenye kinywa hutoka baraka. Usisahau kwenye James. Neno linakupa nguvu. Biblia inasema hivi kwenye Mwanzo 1:2-3, inasema Mungu akasema iwe nuru. Unajua wakati Mungu anasema iwe nuru kuna nini? Mstari wa pili anasema nayo dunia ilikuwa giza, ukiwa, utupu. Alafu Mungu kwa sababu ni neno lenye uweza na nguvu anatamka itakuwa nuru. Wakati Mungu anatamka nuru, hakuna nuru. Sio kama naeleweka. Wakati Mungu anatamka nuru, yupo katikati ya giza. Wakati Mungu anatamka nuru, yuko katikati ya utupu, void. Wakati Mungu anatamka nuru, yupo katikati ya changamoto. Alafu neno ambalo analo, mimi ni nuru. Mimi ni nuru. Iwe nuru. Mimi ni nuru. Iwe nuru. Katikati ya changamoto, neno linakupa nguvu. Katikati ya unachokipitia, kuanzia leo ondoka na hili neno, mimi ni nuru. Kwenye giza sema mimi ni nuru. Kwenye changamoto ya afya unaumwa magonjwa sema mimi ni mzima. Kwenye changamoto ya uchumi sema mimi ni tajiri. Kwenye changamoto ya kupata watoto sema mimi nina uzao mwingi. Wakati unasema bado ni giza. Mungu akuleta nuru afu ndo likaja giza. Dunia ilikuwa giza. Alafu Mungu katikati ya giza akatamka kitu ambacho hakijawahi kutokea. Akatamka, kama ametamka nuru na ikotokea, maana yake haikuwepo kuwa na nini? Na nuru. Katikati ya unachokipitia, nini kinachokuja ndani yako? Nini kinatokea ndani yako? Nini kinaujaza moyo wako? Nini kinakupa confidence tena?
Je, ni yale unayoyapitia ama neno la Mungu ambalo limekuja ndani yako? Halo? Naomba dakika chache nimalizie. Kitu cha mwisho. Point ya mwisho kwenye hiki. Neno linaweza kusubiri majira ili liweze kutokea. Neno linaweza kusubiri majira ili liweze kutokea, majira yaliyoamriwa. Biblia inasema hivi kwenye Mathayo 1:23, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye utamuita jina lake nani? Emmanuel. Wakati malaika anasema, sio malaika amelisema neno pale, anasema hivi, imeandikwa, Nabii Isaya alitabiri miaka na miaka. Means neno linaweza likaachiliwa yakawa yanasubiria majira ya neno kutokea kwenye maisha yako. So kama Yesu alitabiriwa miaka na miaka, alafu the same bikira akachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, pia kuna maneno yanaweza kaachiliwa kwako yakasubiria watoto wako, yasisubirie wewe. Maneno yanaweza kaachiliwa yakasubiria umri. Neno linaweza likaachiliwa likasubiria ndoa. Neno linaweza likaachiliwa likasubiria usafiri uwe mbali na familia yako. Maneno yanaweza kachukuliwa alafu yakasubiria vitu vyote kutokea. Means pia kuna maneno ambayo yawezekana yameachiliwa ila hauna ufahamu kwamba kuna neno limeachiliwa. Majira ya Yesu yamefika kuzaliwa, Mariamu hana taarifa kwamba anatakiwa mbebe Yesu, wala Yusufu hana taarifa kwamba atakuwa baba wa Yesu. Means kuna maneno mengi yapo. Leo kazi yangu ni kuya-activate hayo maneno kwenye majira haya ambayo unatakiwa kuyapata, uyapate. Na mimi ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila neno ambalo mwaka huu 2025 ni la kwako, Baba, ninaliactivate hilo neno kwenye ulimwengu wa roho. Baba, ninaliactivate hilo neno kwenye ulimwengu wa roho. Yeyote ambaye amekaa na kusubiri kwa muda mrefu, yeyote ambaye Baba ameomba kwa muda mrefu na neno halijatokea, ninaliactivate neno kwenye ulimwengu wa roho. Neno lolote la kumhusu huyu binti, neno lolote la kumhusu huyu mama, neno lolote la kumhusu huyu baba, neno lolote la kumhusu huyu kijana, chochote ambacho ni majira yake kupokea, Baba akakipokee kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Neno lolote la yeye kuvuka, neno lolote la yeye kumiliki, neno lolote la yeye kuongezeka, neno lolote la yeye kuingia kwenye ndoa, neno lolote la yeye kupata uzao, neno lolote la yeye kuwa na afya ambalo limesubiri kwa muda mrefu, Baba likatokee katika haya majira. Baba likatokee katika haya majira. Na neno lolote lililowekwa kama mtego likisubiria kuachiliwa, likisubiriwa kutokea, neno lolote baya ninalitengua kwenye ulimwengu wa roho. Ninalitengua kwenye ulimwengu wa roho. Neno halitaweza kupata nafasi kwake yeye na kwa familia yake na kwa watoto wake na kwa mke wake na kwa mume wake. Neno lolote la mauti ambalo limeachiliwa kwa nafasi ulionipa Baba, ninalitengua. Kwa yeyote anayenisikia ambaye yuko hapa na ambaye yuko online, yeyote anayesikia hii sauti, ninatengua hilo neno kwenye ulimwengu wa roho, yaanze kuondoka. Ninaondoa neno lolote la umaskini, ninaondoa neno lolote la kiburi, ninaondoa neno lolote la addiction, ninaondoa neno lolote la machozi, ninaondoa neno lolote la kufungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wakati devil is a liar. Shetani ni mwongo. Kwenye Mathayo, Luka, wote wameandika. Wakati Yesu anataka kuanza huduma, Biblia inasema akachukuliwa kwenda kwenye wilderness, si ndio? Nyikani. Ni Mathayo ngapi? 4 nadhani. Biblia inasema Yakaanza kushindana maneno. Kuanzia mstari wa alipata nisomee. Yes, Mathayo 4. Mathayo 4, tuanzie mstari wa Biblia yangu iko wapi? Mathayo 4. Arabadoshe telesea. Mathayo 4 mstari wa kuanzia mstari wa pili, wa tatu. Biblia inasema mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa. Sikiza, shetani wakati anamjaribu Yesu hakuanza na neno. Halo, alianza na idea. Kama kweli ni mwana wa Mungu. Kama kweli ni mwana wa Mungu. Means hadi anauliza kama kweli mwana wa Mungu, devil was not sure. Alikuwa hana revelation kwamba anayeongea naye ni mwana wa Mungu. Ila atapata kujua kama ni mwana wa Mungu kama kweli atalibadilisha jiwe kuwa mkate. Kwa hiyo shetani hakuwa na ufunuo wa neno kuhusu Yesu. Alikuwa akimwangalia anasema, huyu anaonekana kama mwanadamu. Hebu ngoja mjaribu. Mwanadamu huyu hajafikia level ya kukaa siku 40 na njaa. Ngoja nimjaribu. Akiweza kubadilisha jiwe kuwa mkate kwa neno ile, akiliamini neno langu, nitajua huyu ni Yesu. Afu nitaanza kushindana naye. Afu Yesu anaficha identity yake, ha reveal ufunuo huo, anamjibu kwa neno. Means Yesu anajificha pia kwenye neno. Usinijue. Ndio maana Yesu anasema kama kweli wewe. Means he is not sure. Eti unaweza kuniuliza kama kweli ni Pastor Godfrey. If you are sure, you are sure. Sema wewe ni Pastor Godfrey. Means devil was not sure until you accept his invitation. Ninaeleweka? Shetani anamvuta kwenye neno. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe. Alafu Yesu anamjibu hivi, imeandikwa mtu hato ishi. Means Yesu hafanyi, sio kwa sababu hana uwezo. Yesu hafanyi kwa sababu neno linampa access asifanye. Hello? Unanielewa? Usitake kuprove kwa watu kwamba una uwezo. Acha neno liprove kwao kwamba una uwezo. Usitake kuonyesha watu kwamba wewe ni mwamba. Subiri majira na nyakati, watajua tu. Mstari wa 4 anasema hivi, naye akajibu akasema imeandikwa. Mstari wa 5, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mrefu, akamwambia, akampandisha, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Aha, shetani sasa naye anaanza kuquote scriptures. Juu shetani akuquote scripture, chini shetani anaanza kuquote scriptures. Anasema hivi, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Ni kweli hili neno lipo, ni kweli imeandikwa. Shetani sio muongo. Unajua nadhani ameongopa, hajaongopa. Ila shetani anachokitafuta huyu ni Yesu. Kwa sababu mwanadamu wa kawaida imeandikwa akijitupa hawezi kuokolewa, ila Yesu akijitupa malaika watampokea. Na Yesu angejitupa malaika wangempokea kwa sababu imeandikwa. Lakini akifanya hivyo ameingia kwenye trap ya shetani. Hivi unanielewa ama unashangaa ama hujui? Unajua ukimya wenu unaniogopesha. Ni njaa. Yeshua. Okay, Biblia inasema hivi, Yesu akajibu sawa sawa, akamwambia tena imeandikwa. Mwanzo Yesu akusema, ila mstari wa 7 anasema hivi, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Yawezekana kuna neno kweli linatoa access ya wewe kuwa maskini, na hilo neno ni kweli litamkwa kwenu, mtakuwa maskini. Unachotakiwa kukifanya, tafuta neno la juu yake linaloweza kuziba neno ambalo lina exist kwenye umaskini wako. Yawezekana ni kweli kuna neno linalosema kwenu mtakuwa wagonjwa, lipo hilo neno. Tunachokitafuta leo neno la juu. Anasema hivi, kama kweli ni mwana wa Mungu, imeandikwa, naye amequote scripture.
Ukijitupa Mungu yes lipo, lakini kuna neno superior. Yesu akalitoa akasema usimjaribu. Yes, kweli nikijitupa nitaokolewa, lakini usimjaribu. Anamshinda shetani, hajitupi, sio kwa sababu nyingine, kwa neno lililokuwa juu ya neno lingine. Ni kweli wamesema kwenu mtaishia form 4. Yes, na wote wameishia form 4. Tafuta neno la juu linalohusiana na elimu. Inasema nitakuwa kichwa, sitokuwa mkia. Mimi ninakataa kuwa mkia. Akisema hey, fungua Kumbukumbu la Torati 28. Hii baraka. Tunaenda moja baada ya nyingine. Akisema kwenu hakutakuwa na uzao, umesema tumbo langu limebarikiwa, nitakuwa na uzao. Wakisema hautapata, unasema nitapata mjini, nitapata na shambani. Kila neno tunashinda kwa neno lenye nguvu juu yake. Halo? Sikiza. Kuna watu wanakuja wanasema, baba sisi kwetu hatuolewagi. Mwanangu, kuanzia leo usije kwangu na hilo neno, kwetu hatuolewagi. Wanasema baba ni kweli kuna neno nasema kwetu hatuolewi. Lazima Biblia inasemaje? Vitasikika vigelegele. Hey! Unasema baba nina neno la kusikika vigelegele. Thibitisha vigelegele. Wanasema kwetu tuna mizimu. Sawa, tafuta neno. Anasema na ndani ya Kristo tumefichwa. Uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo Yesu. Mizimu haina nguvu kwa sababu mimi sipo kwenye hiyo madhabahu. Mimi nimefichwa ndani ya Kristo. Una neno gani linaloweza kushinda neno ambalo kweli linafanya kazi kwenye maisha yako? Unanielewa? Siombi leo. Leo natamka maneno. Kama ulikuja sorry, Jumapili ijayo tutaomba. Leo nakutamkia maneno kwa sababu ni neno juu ya nini? Ngoja nikwambie, wewe kama usingekuwa na Yesu usingekuwa na uleo na shetani, baada ya kumwona shetani huja angeshangaa, bra pa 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 pa, ninakupiga shetani, ninakupiga. Akimaliza kumpiga shetani, shetani anambia sawa, umenipiga. Neno linasema hivi, jitupe. Ni kweli umenipiga? Neno linasema jitupe. Neno hili hapa linasema ukijitupa, malaika wa baba yako watakuja. Yesu anarudi tena, ondoka, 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 ondoka. Anaondoka. Ukisema tu amen, amerudi. Badilisha jiwe kuwa mkate. Ni kweli umenipiga, lakini neno lipo. Badilisha, badilisha. Kumbukumbu la Torati 28 inasemaje? Is that 28? Zile baraka natamani kuzisikia. Ni 28. Zinasemaje? Deuteronomy 28. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Sasa tunaanza kufanya declaration. Hello? Popote ambapo utaona kuna issue ya uchumi, Deuteronomy 28:2 inasema na baraka hizi zitanijia na zitanipata kama sauti ya Bwana inavyosema. Hem, tusimame kwa miguu yetu, simama na Biblia yako, afu tunaanza kufanya declaration. Kwa sababu tunapoanza kufanya declaration ndipo tunapoanza kuweka. Hello? Unaamini haya maneno yanafanyika kwako?
Amen.
Unaamini haya maneno yanaenda kufanyika kwako?
Amen.
Unaamini hizi baraka utatembea nazo? Unaamini baraka hizi zinaondoa laana ya kwako? Kama unaamini nisikie amen kubwa. Nisikie tena amen kubwa. Biblia inasema na baraka hizi zote, sema na baraka hizi zote zitanijia na zitanipata kama sauti ya Bwana wangu, kama maneno ya baba yangu yanavyosema. Sema baraka zote zitanifuata na laana zote zitaondoka.
Yaliyoandikwa na kusemwa kwenye ulimwengu wa roho, sema na mimi leo ninasimama mahali palipobomoka, mahali kwenye maneno mabaya, kwenye ardhi ya kwetu iliyotabiriwa, kwenye nyumba ya baba yangu iliyonenwa. Sema na mimi leo kwa nafasi ya kikuhani na kwa damu ya Yesu Kristo, sema ninafuta kila maneno yaliyopata uhalali, yaliyopata nafasi, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema na ninayaachilia maneno ya baraka katika maisha yangu, kwa sababu mimi ni mteule wa Bwana, mimi ni uzao wa Abraham kwa imani. Kama alivyo Yesu ndivyo nilivyo mimi, kama alivyo Yakobo ndivyo nilivyo mimi, kama alivyo Isaka ndivyo nilivyo mimi, kama alivyo Abraham ndivyo nilivyo mimi. Katika nyumba yake baraka zilimfuata, mema yalimfuata, afya ilimfuata. Sema sitokufa bali nitaishi. Sema nitabarikiwa mjini, nitabarikiwa shambani, nitabarikiwa dukani, nitabarikiwa ofisini, nitabarikiwa kwenye huduma. Sema nitabarikiwa kwenye shughuli za mikono yangu. Sema baraka zitaambatana na mimi kwenye kile alichonipa Mungu. Sema ninayaondoa kila maneno yanayofungua mlango nguvu za giza kupata nafasi na kuleta uharibifu. Sema ninakataa, ninakataa, ninakataa kila hasara ndani ya biashara yangu, ndani ya kazi yangu. Sema haitakufa, ila nitabarikiwa, ila nitabarikiwa, ila nitabarikiwa. Sema mifugo yangu imebarikiwa, mashamba yangu imebarikiwa, mifugo inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka. Sema nimebarikiwa, uzao wangu umebarikiwa, uzao wangu, uzao wa wanyama wangu umebarikiwa, uzao wa mifugo yangu umebarikiwa, maongeo ya ng'ombe wangu wamebarikiwa, ng'ombe zangu, kondoo zangu, kuku zangu, mifugo yangu imebarikiwa. Hakuna magonjwa, hakuna laana, hakuna kilio, hakuna kufa kwenye mifugo yangu, kwenye mifugo yangu. Tamka kama unafuga aina yote ya mfugo, tamkia baraka. Usiombe, tamkia baraka. Usiombe, tamkia. Tamkia kwa mamlaka. Unasema imebarikiwa. Hey, wale mbwa wangu wamebarikiwa, wanaongezeka uzao. Wale kuku wamebarikiwa. Yes, kila uzao wa mifugo yako. Semesha, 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 semesha. Tamkia maneno. Wewe sasa hivi upo kwenye nafasi. Chochote cha shambani kitamkie. Yes. Anasema ni baraka hizi. Declare, declare, declare. Sema nimebarikiwa, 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 nimebarikiwa. Kwenye kilimo nimebarikiwa, sitopata hasara, sitopata hasara. Nimebarikiwa, nimebarikiwa, nimebarikiwa. Mifugo inaongezeka, maongeo ni maongezeko. Sema naongezeka, kazini naongezeka, shambani naongezeka, ofisini naongezeka, kwenye ndoa naongezeka, kwenye watoto naongezeka. Baraka hizi zinaambatana na mimi, baraka hizi zinaambatana na mimi. Unafungua huo mlango, fungua, fungua kwa maneno yako, fungua. Tunabariki kila kitu, tunabariki kila kitu. Bariki, bariki, bariki. Sema nalibariki kapu langu pale ninapotoa hela zangu, pale ninapotoa sadaka zangu, pale ambapo ninabarikiwa.
Sema ninalibariki, ninaliongeza, likajae, lisiwe na uchache. Sema mshahara wangu ukaongezeke, kibarua changu kikaongezeke, biashara yangu ikaongezeke, wateja wanaongezeka, wateja wanaongezeka, kapu linaongezeka. Sema kiasi cha kujaa na kusukwasukwa. Sema naachilia haya maneno kwenye chanzo cha kapu langu, kwenye chanzo cha kapu langu. Tamkia, kama ni biashara tamkia, itamkie kwamba inaongezeka. Kama ni kazi tamkia kwamba inaongezeka. Bariki, bariki, bariki. Usikemee, please, usikemee. Usikemee, bariki. Tunashindana kwa maneno. Una neno tayari linasema hivyo, na wewe tamkia. Tamkia, tamkia. Tamkia. Sema nitabarikiwa. Sema ninabarikiwa kila nitakapoingia, kila nitakachofungua, kila nitakachofanya, sema kitabarikiwa. Naachilia baraka kabla sijaanza, kabla sijaanza. Popote mguu wangu utakapoingia, chochote mkono wangu utakachokifanya kinabarikiwa, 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 kinabarikiwa. Bariki, bariki, bariki vile unavyovifanya. Bariki, bariki. Hey. Ah. Lelele. Zinaachiliwa, zinaachiliwa. Zinaachiliwa. Kani unavyosema zinaachiliwa. Tunafikia mwisho, tunaachilia. Twende ya mwisho, ya nyingine inasema, sema leo hii kila mlango uliofungua maadui zangu wakaongezeka, wakawa wengi. Mlango mmoja uliwafungulia wakaingia. Sema ninasimama kwa mamlaka. Sema nawafungulia milango. Waliokuja kwa mlango mmoja ninawafungulia milango 7, waanze kuondoka. Emu wafukuze kwa neno hili. Sema toka, toka. Sema nafungua mlango wa kwanza, unatoka. Nafungua mlango wa pili, unatoka. Nafungua mlango wa tatu, unatoka. Nafungua mlango wa nne, unatoka. Nafungua mlango wa tano, unatoka. Nafungua mlango wa sita, unatoka. Nafungua mlango wa saba, toka. Wafukuze, wafukuze. Waambie check out, check out, check out, check out. Mlango wa magonjwa check out. Mlango wa maskini check out. Unawafukuza. Unayo mamlaka. Unayo mamlaka. Unayo mamlaka. Unayo mamlaka. Unayo mamlaka. Yes, wafukuze. Hey. Fukuza. Baraka inafukuzaga laana. Kwa hii baraka fukuza. Amen. Mstari wa 8. This is a serious declaration. Mstari wa 8 Biblia inasema hivi: Bwana ataamuru. Hey, God shall command. Kumbe baraka tunaziamuru. Halo? Hatutakiwi kuomba nini? Hatutakiwi kuomba nini? Ila baraka tunafanya nini? Kwa sababu tumeshi, ngoja nikwambie. Ukizaliwa kwenu kusomesha umuombi baba ni haki yako. Halo? Kula ni haki yako. Kulala ni haki. Kuna vitu ukishakuwa umejijua wewe ni uzao wa baraka, you don't pray for it, you command it. Unanielewa?
Biblia inasema hivi, Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia. Kila jambo unataka kufanya, command baraka. Unanielewa? Nawe utabarikiwa katika nchi akupayo Bwana Mungu. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, nina command baraka zote katika nchi hii, katika mkoa huu, zikanifuate, zikanifuate. Sema baraka zote nazotakiwa kushika nikiwa Dodoma, nikiwa Tanzania, katika hii ardhi, sema ninaziita baraka za mashariki, ninakuita leo. Baraka za kusini, ninakuita leo. Baraka za kaskazini, ninakuita leo. Sema baraka zote zikajae, zikajae, zikajae. Sema Bwana ameniweka, Bwana amenifanya kuwa taifa, kuwa nchi. Sema nitapata heshima na kila taifa na kila kabila watauona wema wako, wataona baraka zako katika Dodoma. Katika Dodoma Bwana amenifanya niwe na wingi wa uheri, niwe na wingi wa uzao, niwe na wingi wa mifugo. Sema nitakuwa na wingi wa ardhi, nitakuwa na wingi wa kazi, nitakuwa na wingi wa kila ninachokifanya, kwa sababu Bwana ameruhusu, amefungua baraka hizi ziambatane na mimi. Nataka unyoshe kidole hii ardhi ya Dodoma, ama ukiweza kupiga magoti iandike. Tunaenda kufanya a very serious declaration na hii ardhi. Mungu anamwambia Yekonia, ardhi, ardhi, ardhi sikia. Na sisi tunataka tuisemeshe. Ukiweza kunyosha kidole sawa. Ukiweza kupiga magoti sawa. Nataka kidole chako kiende chini. Tunaanza kuisemesha Dodoma. Na nataka uandike vitu kwenye ardhi vya kwako, uzao wako. Hii ardhi sikia. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa nafasi ya mwana wa Mungu pekee, leo hii ninasimama juu ya ardhi ya Dodoma. Dodoma, Dodoma, Dodoma. Dodoma, Dodoma, Dodoma. Sema sikia neno langu. Taja jina lako. Sikia neno la Godfrey, kwamba Godfrey atafanikiwa, Godfrey atakuwa na uzao, Godfrey ataongezeka. Huduma yake, wataja kitu chako, huduma yake haitakuwa ndogo, huduma yake itakuwa kubwa. Godfrey, Dodoma haitammeza, Dodoma itampa vitu vyote, Dodoma itampa utajiri, Dodoma itampa maisha, Dodoma itampa afya. Ardhi ya Dodoma, sikia, haitamtapika Godfrey, ila itamkubali. Haitamkimbiza Godfrey, haitamfunga Godfrey, haitasababisha aliye Godfrey. Itampa uzao mwingi, itampa watoto. Ardhi utanipa, ardhi utanipa. Ninaandika leo hii kiwango cha fedha ambacho Dodoma utanipa. Hizi bilioni zitakuja, hizi tenda zitakuja, hizi kazi zinapatikana. Ninaandika leo tarehe 7 ya mwezi wa 9, naizungumzisha, naachilia ya maneno kwamba mimi nikitoka Dodoma nitakuwa mkubwa, kama ambavyo Abraham alipotoka Misri alitoka na dhahabu, alitoka na mifugo, akatoka na watumishi. Ndivyo ambavyo Dodoma itanipa. Popote nitakapoingia Dodoma, popote nitakachokigusa Dodoma, unasikia leo, leo unalisikia neno langu. Unanipa utajiri, unanipa maisha, unanipa ardhi, unanipa nyumba, unanipa magari. Kutoka Dodoma, wateja hawatapungua kwenye nyumba zangu, wateja hawatakimbia kwenye duka langu, wateja hawatapotea. Ninaleta wateja. Andika, andika, huyu ni tajiri Dodoma, huyu ni tajiri Dodoma. Yeye na mke wake, yeye na watoto wake. Watoto wake wataitwa heri, watoto wake wataitwa watoto wa yule tajiri, yule mchungaji tajiri. Watoto wangu wataitwa hivyo, watoto wangu watapata Heshima, watoto wangu wataheshimika. Ardhi andika, ardhi andika, malizia, andika, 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 andika. Tunaweka sign kwenye hii ardhi. Kama Mungu aliandika ardhi kamsikia, wewe ni mtoto wake, andika, sitokuwa na magonjwa, mimi ninapona, mimi ninapona. Hii nyumba haitakuwa nyumba ya nguvu za giza, itakuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Nitalisikia neno la Bwana, nitalisikia neno la Bwana, litakaa ndani yangu katika jina la Yesu. Simama sadaka yako, usichoke. Simama sadaka yako. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo ni mwanzo wa mwezi wa ibada yetu ya kushukuru. Na Baba, tunajua maneno yoyote bila sadaka yanakuwa ni bure. Ulimwengu wa roho unajua nini umuhimu wa sadaka kwenye ibada yoyote. Unagusa moyo. Baba, tumetamka maneno ya kinabii kwenye maisha yetu. Tunainua na hizi sadaka kama ushahidi, kumbukumbu kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 9 2025 tulitamka maneno, na hayo maneno tuliachilia na sadaka ili yaweze kuthibitika. Baba, kwa yeyote ambaye ameachilia sadaka, yeye amejiungamanisha na watoto wake, amejiungamanisha na mke wake, amejiungamanisha na familia yake, amejiungamanisha na afya, amejiungamanisha na baraka, amejiungamanisha na chochote alichokitamka na kukiandika Dodoma, Baba ukakipokee. Ametoa kutokea ndani. Baba, ukazipokea hizi sadaka na zikafanye kumbukumbu, zikaweke kumbukumbu. Huu mwezi ukawe na matokeo kwao. Huu mwezi ukawe mashangilio kwao. Huu mwezi vitu vikazaliwe kwao. Huu mwezi vitu vilivyokaa miaka na miaka vijawahi kutokea, I decree and declare vikatokee kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyekuwa anatafuta uzao, ninatamka uzao ukapatikane. Yeyote aliyekuwa anatafuta kazi, ninaizungumzisha kazi ikapatikane. Yeyote alikuwa anatafuta kitu cha kufanya, ninafungua huo mlango akapate kitu cha kufanya. Yeyote alikuwa anamsihi Mungu kuhusiana na afya, ninasema afya ikapatikane kwake. Ninakataa mauti, ninakataa kila maneno mabaya kumrudia yasiweze kurudi. Huo mlango ninaufunga, huo mlango ninauzuia, ni katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Nenda ukabarikiwe. Shamba lako limebarikiwa, kazi yako imebarikiwa, uzao wako umebarikiwa, watoto wako wamebarikiwa, mume wako amebarikiwa, vitukuu vyako vimebarikiwa, duka lako limebarikiwa, ofisi yako imebarikiwa, kiti chako kimebarikiwa. Mungu akakubariki, ukaione nuru yake katika mwezi huu unaoanza, ukatembee na nguvu zake, ukatembee na wingi wa malaika wake, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.